Ni nini kinakwamisha mipango ya pamoja ya kifamilia? Daudi karibu, baada ya Daudi babu, tusaidieni kwa hapa mic.
Baba mchungaji, tunashukuru pia kwa somo nzuri ambalo umetufundisha na nahisi kwamba majibu yote ambayo umetuuliza tayari umeshayajibu. Basi naomba nianzie hapo ambapo umeishia pale katikati ambapo umesema ubinafsi. Sababu mojawapo ambayo inachangia familia kutokuwa pamoja ni ubinafsi. Baba kujipenda mwenyewe, lakini pia mama kujipenda mwenyewe. Lakini jambo la pili ni niseme sasa ni shetani kuingilia katikati yao hapo ili kuondoa ubinafsi. Cha kwanza cha kuongezea hapo, mwanadamu yoyote anategemea malango matatu muhimu sana yakiwa kama nguzo kubwa ambazo zikitetereka tu tayari familia inadondoka, lakini pia inawezekana pia ikapotea kabisa. Jambo la kwanza ni afya, la pili ni mahusiano na ndoa, jambo la tatu pia ni uchumi. Kama vile ambavyo umesema baba mchungaji, sisi wanaume tunatakiwa kuwa na fedha ili kuwa na sauti, ili kukamilika kuwa wanaume tunatakiwa kumiliki pesa. Kwa pesa ikikosekana ni sababu mojawapo ya mwanaume kukosa heshima yake kama baba na kama kichwa kwenye familia. Kwa hiyo sasa shetani akishagundua hili akatuondolea uwezo wa kufikiri na uwezo wa kupambana, akatupa kukata tamaa wanaume, na kwa sababu hiyo sasa heshima ya baba ikashuka na tukawa vikwazo kwa wanawake. Na kwa sababu tumekuwa vikwazo kwa wanawake sasa, wanawake wakachoka. Kumbuka, si tukubaliane kwamba si jukumu la mwanamke kulea familia. Kwa hilo tukubaliane. Ni jukumu la wanawake la mwanaume kuitunza familia, kuhakikisha imekula, imepata malazi, lakini si jukumu la mwanamke. Kwa hiyo anapoachiwa mwanamke jukumu la kuilea familia, anakuwa amelemewa, anakuwa kama vile ametushwa mzigo ambao ni mzito kiasi kwamba ni kama dunia, ametushwa mzigo wa dunia nzima. Na ili kuamini hilo, wewe tunza tu familia yako miaka yote, ikiwa 20, 30 ambao mmeishi kwenye ndoa, itunze tu hivyo hivyo, alafu siku ishiwa mwachie mama mwezi. Ukimwachia mwezi ya ile familia, utasikia hizo kelele hapo ndani, kwa sababu si jukumu lake. Kwa atakuwa amechoka, ndo ataanza kusema sasa mimi tu ndo nakulisha na nini na nini na kelele nyingi, kwa sababu si kwamba amekosea, kwa sababu si majukumu yake. Ametushwa kitu ambacho ni kizito, ni kingine tena, kwa hiyo kinamlemea. Ni kama baba tuachiwe majukumu ya kubembeleza mtoto pale, kumlisha, kufua na nini, si majukumu yetu. Na sisi tukiachiwa hivyo tunahisi kama dunia imetulemea. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana kazi yake kwenye familia. Na kwa sababu hiyo sasa shetani akishagundua hivyo kwamba tuko kwa ajili ya kufaidiana, anaondoa kile kitu kinachoitwa umoja sasa, ambao amesema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwa anaweka kitu kinachoitwa ubinafsi, kama vile ambavyo umetufundisha baba. Kile kitu kinachoitwa ubinafsi sasa, kila mtu anajiangalia mwenyewe, kila mtu sasa anajijali mwenyewe. Kwa shetani akaingiza chuki, ameingiza chuki hapo katikati. Na kwa sababu ya kuingiza chuki, Hakuna atakayemwangalia mwenzake. Mume hata mwangalia mke, lakini mke hata mwangalia mume. Kila mtu atafanya kwa hasira, kama vile ambavyo nimetangulia kusema kuna malango matatu muhimu: afya, ndoa, lakini pia na uchumi. Kwa hiyo anategemea hapo hayo malango kwamba akipiga kitu kimoja familia nzima imeanguka, akipiga ndoa familia imeanguka, akipiga uchumi familia imeanguka, akipiga afya familia imeanguka. Kumbuka ya kwamba kila mtu mtaji wake ni afya. Kwa hiyo akipiga afya familia imedondoka, na ni asilimia chache sana ya wanawake ambao wanaweza kuendelea na mwanaume ambao afya yake ni dhaifu. Tunajifunza kwa Ayubu pia pale mwisho ambapo alipougua sana akakata na tamaa, akatamani yule jamaa afe. Kwa hiyo ni ngumu sana. Ni asilimia chache ya wanawake, sio wote, lakini ni chache ambao wanaenda mpaka mwisho, mpaka mwisho kabisa kupambana. Wengine wanaishia njiani, wanachoka njiani kwenye changamoto za afya. Pale ambapo mwanaume hawezi kwenye afya, anaishia njiani. Mwanamke anakata tamaa, anaona kama si kitu tena. Kwa hiyo sababu mojawapo pia ni ubinafsi. Chuki, ubinafsi ndio unasababisha kuleta changamoto kwenye familia, kuto kufanya mambo kwa pamoja. Asante, naomba kuwasilisha.
Asante sana Daudi. Mungu akubariki. Naomba tupigie Daudi makofi matatu. Daudi amesisitiza hapo ubinafsi, na hiyo iko wazi, lakini kutokuaminiana kama alivyoeleza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante baba mchungaji. Baba mchungaji, hata mimi narudi pale kwenye binafsi. Ubinafsi ndio kushindikana kuweka umoja kwenye ndoa. Baba akiwa na 40, mama ana 60, mama anatumia zile 60 zake kwa ubabe. Mama anaweza kuwa na pesa yake nzuri tu, kwa bahati mbaya baba hana. Lakini mama ile pesa ataitumia yeye peke yake. Hata atawajali wale watoto pale nyumbani kama wanatakiwa wale, hata nunue fungu la 500 la mboga wakati wale, anangoja bwana ampe matumizi. Na anaangalia kabisa kipato cha bwana yake hana. Baba akija nyumbani ni mnyenyekevu, ni mpole. Atamwomba tu mama, mbona hujapika leo? Anakuambia ulinipa hela ya matumizi. Bila mama kufikiria, bwana hii nafasi ya kutafuta pesa bwana amenipa, kwamba nenda katafute kibarua na wewe tusaidiane kulea watoto. Lakini mama akishapata tu za kwake anakuwa ni mbaya. Anakuwa mkali kwa mume. Mume na yeye akija kupata naye anakuwa mbabe. Na yeye anasema sina. Mbele yake hapo ni watoto wetu wanapata shida. Watoto wanaanza kuwa watoto wa mtaani. Mama akija nyumbani hamna chakula. Mtoto akija nyumbani hamna chakula. Ataacha kwenda kwa jirani jamani? Si ataenda kwa jirani? Lakini tukawa na upendo wote pamoja kama ulivyosema, tukae mahali pamoja, tupatane. Baba na milioni yake 10, mimi na hela yangu shilingi 500,000. Baba mimi nimepata hii, baba anakuambia mimi nimepata milioni 10. Lakini mama ile hela atataka ile ile ya baba tu, ya kwake hataki. Atatafuta masingizio mengi, sijui kule kwetu kuna shida, sijui baba mgonjwa, sijui nani mgonjwa. Kisha ile hela ya mwanaume ishi. Ikishaisha, yeye ya kwake ameikumbatia huko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona sana kwa watoto wetu. Mwanamume akimpa nafasi, hela yake ni ya kusuka, hela yake ni ya kuvaa, hataki kutumia matumizi pale kwenye ile nyumba kwamba mume amenipa nafasi ya kutafuta tushirikiane kwenye hii ndoa. Kwa hiyo pale mwanaume naye kuna kitu alikuwa ameweka kwenye moyo wake kwamba mwenzangu kumbe akipata ni chake, na yeye sasa akipata naye kinakuwa ni cha kwake. Kila mtu anafunga cha kwake, lakini familia inafanyaje? Inateseka. Wanasema tembo zikipigana nyasi zina sagika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi la kwangu kwenye ufahamu wangu ndilo mchungaji.
Asante sana wanaume, tumpigie makofi huyu mama jamani. Bwana apewe sifa. Mama ameongea kitu kikubwa. Ni ukweli ni kwamba sijajua kwa upande wa mama hapa, lakini ni kama vile wa mama pesa yao ni ya kwao. Haikuhusu wewe baba kabisa. Sijui eti usikie sijui mke wako sijui amepata sijui milioni 10, kwamba ratiba yako ya kutoa hela ya matumizi iko pale pale.
Sijui kama tunaelewana. Yaani mama yeye hata kama amepata hela, wewe ratiba ya kumpa hela iko pale pale, haibadiliki. Nafikiri hiyo ni changamoto. Hiyo ni changamoto. Mama ameongea vizuri kwamba mama ajue kuna sana atakuwa msaidie baba, lakini mama ajue kwamba itokee hata siku moja tu amwambie baba nimeshakamilisha vitu vingine au nimelipa ada. Bwana apewe sifa. Nafikiri mama ameongea kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa wamama tujaribu kukiangalia, kwa sababu kwa mimi ninavyofahamu nature ya maisha, usipomsaidia mume wako anaweza kusaidiwa na mwanamke mwingine. Sijui kama mmenielewa mama. Kwa mama mnanielewa? Usipomsaidia mume wako ataenda kwa mwanamke mwingine, atampa milioni 5, mtaji wake umekata. Ile milioni 5 ataibalance, akupe hela matumizi kidogo, aende kwa akafanikiwa. Unafikiri mfano mwanaume ameenda, amesaidiwa na mwanamke mwingine, Mungu amemsaidia, amefanikiwa, amepata milioni 20, atakukumbuka wewe? Kibinadamu lazima apeleke shukrani kwanza kule alikosaidiwa, si ndio jamani? Kwa basi Mama Solo ameongea vizuri kwamba tubebane ili saa mtu akifanikiwa akumbuke kuna mwenzake alimbeba, aanze kumtendea wema. Asante sana, naomba tupigie tena makofi matatu. Amen. Swali la pili linauliza faida gani za kupanga mapato na matumizi kwa pamoja? Faida ni zipi tunapopanga kwa pamoja mume na mke? Nafikiri ndio lilikuwa la mke mama wa kanisa Upendo, eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Samueli. Amen.
Mchungaji, faida ya kwanza tunaipata tukiwa tunashirikiana kwa pamoja, kwanza familia itakuwa na afya njema. Pili, tutakumbuka kumwabudu Mungu kwa pamoja. Tunapokaa kwenye mipango yetu kwamba tunapopata 200 tunapoifanyia mipango kwa pamoja, kwanza shuleni hatutasumbuliwa ada wala matangazo hayo tunaoletewa na serikali mpaka makanisani kwamba jamani, wazazi tunaona kila siku barabarani tunarudishiwa watoto. Na hasa tukiangalia hii ni changamoto ya kutokuwa na umoja, kwa sababu sio kwamba wazazi ni kweli tunakosa 23,000 ya kumlipia mtoto, ni kwamba hatuna nini, hatuna ushirikiano. Ila tukiwa na ushirikiano, faida kubwa ya kwanza hatutasumbuliwa na serikali. Faida ya pili, amani nyumbani itakuwepo pia na maendeleo. Asante mchungaji.
Amina, asante sana, tupigie makofi matatu. Amen. Amesisitiza kutakuwa na amani kwa sababu hutakuwa na maswali maswali. Huyu mwanamke anatoa wapi hizi hela? Kutakuwa kuna mtu yuko nyuma yake. Kwa sababu kila kitu unajua amekushirikisha. Kwa hiyo amani itakuwepo. Asante sana, karibu Samuel. Mike ile tusaidie kumpelekea Samuel. Swali linauliza faida za kupanga mapato na matumizi pamoja ni zipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninachokiamini baba mchungaji, kwa somo lilotangulia kulisoma lote limepita kule kule mahali ambapo nilikuwa nataka kujibia, lakini mimi naamini kwamba kupanga pamoja na kukaa na kushauriana ni kitu kizuri, lakini pia maisha ya uwazi kwenye familia huwa yanaleta mafanikio ndani ya nyumba. Asante baba mchungaji.
Asante sana Samueli, tumpigie makofi. Samueli, ubarikiwe, muunga mkono hoja kwamba baraka za Mungu kwenye umoja na mshikamano kunakuwa na baraka za Mungu. Swali la mwisho, tunawezaje kufundisha watoto nidhamu ya matumizi ya rasilimali kama fedha na mashamba?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri watoto tunaweza kuwasaidia kwa upande huo ili wasitapane mali, kwa sababu kama misingi tutakuwa tumeijenga vizuri, tayari tutakuwa tumewapa maelekezo mazuri watoto wakaenda vizuri. Maana nyumba ikikosewa msingi, tayari hata huko juu kwenye paa tayari litakuwa litaleta shida. Lakini kama msingi tutakuwa tumeujenga vizuri, tayari hawa watoto tutawapa maelekezo vizuri. Maana maelekezo ya somo hili lililopita limeelekeza kwa ajili ya watu kukaa pamoja. Na kwa ajili ya watu kukaa pamoja, Wakati mmenia pamoja ni kwamba tayari mnakuwa na misingi ya kuwaelekeza wale watoto sasa, kwa sababu zile rasilimali tulizozitafuta ni kujenga misingi sasa ya kuwaelekeza, jamani, hivi vitu mnavyoviona ni kwa sababu tulivipambania, na kwa sababu tulivipambania, kitu tunachowaelekeza ni kimoja, kwamba jambo la kwanza, hata kesho labda hatupo, lakini tayari kitu hichi kisiuzwe kwa misingi isiyoeleweka, yaani kwa ujumla kwamba kisiuzwe. Na ili na nyie mfike mahali tayari mtengeneze maisha yenu ya baadaye. Maana nakumbuka kuna msemo mmoja wakati babangu hajafariki aliniachia, akaniambia, mwanangu, mimi hapa sasa hivi kweli sijaweza kuwasomesha mkapata elimu, ila tayari hapa mimi nina kitu cha kuwapa nyinyi na mashamba ambayo tayari kila mmoja nitamgaia sehemu yake. Lakini jambo la ninalowaachia nyinyi ni jambo moja, kwamba sasa hivi ukae na wazo kwamba hichi nimekupa wewe, lakini tayari na wewe una watoto. Ukumbuke kwamba watoto wako wewe utawapa nini? Kwa hiyo hilo ni swali la kujiuliza wewe, ambayo tayari likae akilini kwamba wakati huo watoto wako utawapa nini. Kwa hiyo jambo la msingi mimi ninalolifanya ni kwamba tunalotamani kulifanya ni kwamba tuwape maelekezo watoto kwa hivi tulivyovipata. Na kwa mfano sisi wanaume, hivi tulivyovitengeneza ni kwa ajili ya mazingira yetu ya familia, kwamba hichi tulichokitafuta tuwape maelekezo mazuri ili na wao wajenge misingi yao ya maisha yao ya baadaye, kwamba kwa sababu nilimpa maelekezo, sasa hivi labda nina kishamba, sasa hivi labda nina kiwanja, kwa hiyo nimpe maelekezo hichi kiwanja ili ukione hivi ni kwamba tulifunga mkanda na kuona kwamba hapa tujinyime tununue kitu hichi. Lakini leo hiyo kuna kufa. Inawezekana labda siku hiyo sipo mimi babako, labda amebaki mama yako, lakini tayari misingi hii ni kwamba tayari mjenge hivi vitu kuvitunza kama mlivyovikuta. Asanteni.
Asante sana mzee Steven, naomba tumpigie makofi matatu. Steven amesisitiza ni muhimu kuacha wosia kila mara, kuwaachia watoto wako maneno ambayo watashika, naye anakumbuka neno la baba. Basi kwa kifupi niombe baba pale afu tumalize na yule mama.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba mchungaji, nikushukuru kwa somo ambalo umekwenda kutupa. Niseme hii ni hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, tuna changamoto kubwa sana kwa wakati kwa ajili ya hawa watoto wetu. Changamoto tulizokuwa nazo si kutapanya tu mali ambazo wazazi wamezitafuta. Tuna changamoto hata za ulevi zimeingia kwa watoto wetu. Tuna changamoto ya roho ya ukahaba imeingia kwa watoto wetu, ambayo imekuwa ni mateso kwa vijana wetu kwa ujumla. Na hii changamoto inaweza ikafifisha kanisa na hata taifa, tukijua kwamba hii ndio nguvu kazi tunayoitegemea. Basi cha kufanya ni nini? Nafikiri tuungane na mtumishi wa Mungu Sulemani anaposema tuwafundishe vijana wetu au watoto wetu njia ipasayo, nayo hawataiacha hadi nini? Hadi uzee. Kwa hiyo tunapowafundisha watoto katika njia ya kimungu, hawa watoto watakuwa katika malezi mazuri. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe prophet ambaye Mungu amekupa hiyo neema ya kuweza kuwatolea watoto wetu sadaka. Huu ni msingi mkubwa sana ambao hii sadaka itakuwa ni ukumbusho mbele za Mungu juu ya mtoto wangu ninayemtolea, kumwombea kile kitu chema ili aendelee kukua nacho hadi akiwa mzee. Kwa hiyo ni neema kubwa sana. Kwa hiyo kila mzazi aliyoko mahali hapa, hili ambalo Mungu ameliachilia hapa siku ya leo, tuliweke kwenye akili zetu, kwenye akili yangu, tujipange na Roho Mtakatifu atupange, ili hiyo siku ambayo Mungu atakayotupa tufike mbele ya hiyo madhabahu ambao anasema katika Kumbukumbu la Torati kama sikosei, Hapo alipopachagua ndipo atakapoliketisha jina lake, ndipo tutakapopeleka mioyo yetu na sadaka zetu. Kwa hiyo tukileta sadaka zetu kwenye madhabahu, ninaamini kabisa watoto wetu ambao Mungu ametupa kama zawadi ndani ya ndoa watakuwa katika hekima ya kimungu, hawatatapanya mali ambazo wazazi wamezitafuta kwa ajili ya faida yao, hawatakuwa walevi, watapata ndoa nzuri, watapata watoto wazuri, kwa kuwa ndani yao kuna hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Asante sana. Asante sana mzee. Mungu ambariki mzee, ameongea kwa hekima na katika roho. Naomba tumpigie tena makofi matatu. Amen. Asante. Karibu mama, kwa kifupi sana tumalizie.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi nataka kuongea kwa sisi wazazi, baba na mama, mkiwepo pale nyumbani mkilea familia yenu,
Shika maiki katikati.
mkiwa karibu watoto wenu. Cha kwanza kabisa maombi, cha pili ni kukaa na familia zenu, kwa sababu wakati mnaoana mliahidi kwa Mungu kwamba tutakaa pamoja tukimuomba Mungu, tukipata familia zetu tutalea kwa pamoja. Imefika mahali inakuja roho ya kudharauliana ndani, lakini sisi wa mama, mume wako wakati anakuja pale ndani anasema kitu, labda mmevuna, mmekaa na watoto wenu, mnapanga kwamba hawa watoto inatakiwa tuwapeleke shule, inatakiwa na we mama labda kashone kagauni, na we babu kashone suruali, ili tunapoenda kanisani tuwe karibu na nani? Na Mungu. Lakini imefika mahali sasa hivi unakuta sisi wa mama sana sana, si wote, pale mume wako anapokuja pengine kipato chake ni kidogo, umpokei kwa furaha, kwa sababu labda wewe Mungu amekupa kipato kidogo, unaanza kumdharau mwenzako. Tusifanye hivyo. Cha pili, wamama tuwe wavumilivu. Yule ni mume wako, mvumilie hata kama yukoje, ili muweze kulea familia yenu. Mtakapolea familia yenu vizuri, wale watoto watawakumbuka kwenye maisha yao. Mtakuwa mmewajengea maisha mazuri watakapooa, watakapoolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe wavumilivu kwenye nyumba zetu, tusidharauliane. Tukimuita Mungu mambo kana.
Amen. Asante sana, tumpigie makofi matatu. Basi Mungu awabariki sana. Kwa maneno aliyosema wazee, tuongee na watoto wetu, tusichoke kuongea nao. Bwana apewe sifa. Kumbe kuna maneno ukimwambia mtu akiwa mtoto Bwana anayashika hata asipoyafuata. Siku atakuwa mzee atakumbuka kama mimi. Kuna vitu nakumbuka vya wazazi kwa kujuta, kuna vingine nakumbuka kwa kujivunia. Bwana asifiwe. Wangapi wanakumbuka maneno ya wazazi wao? Hallelujah. Naomba tuachiane kazi leo. Mabinti mlioko mahali hapa na wamama, ukirudi nyumbani, kaa tafakari. Kumbuka maneno aliyokuambia bibi yako kuhusu familia. Kumbuka maneno aliyokuambia mama yako kuhusu familia na maisha kwa ujumla. Kumbuka maneno aliyokuambia babu na shangazi. Kumbuka. Inawezekana hayo ndio pona yako na ndio fanikiwa yako. Bwana asifiwe. Kwa baba, turudi nyumbani tunapoondoka hapa, jaribu kukaa chini ukumbuke kila neno babu aliwahi kuambia. Jaribu kukaa chini ukumbuke kila neno baba aliwahi kuambia. Baba mlezi, baba mzazi, mjomba, yoyote. Hayo maneno ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza kutuvusha. Kwa ningependa tuhitimishe basi mafundisho yetu leo kwa kusema kwamba wazazi tusichoke kuongea na watoto wetu. Baba, usichoke kuongea na mke wako hata kama unahisi hakutii wala kuheshimu. Mama, usichoke kuongea na mume wako, kumwambia hata kama unahisi anakudharau. Lakini tusichoke kuongea na watoto, tusichoke kuwaambia. Maneno yetu yatasaidia siku ambapo hatupo. Amen.